Soka, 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 soka.
Sikiliza Kidi, kama nilivyokuambia, huu mchongo ukifanikiwa leo, tutastopu kwa muda kadhaa, hatutofanya dili lolote lile, tutatulia. Lakini uhakika tunatakiwa tuende kuanzia mchana huu, tunatakiwa tuchole rada, usiku kazi tunaimaliza. Umenisoma?
Oh. Mimi leo sijisikii kabisa kutoka nyumbani. Yaani roho yangu na nafsi yangu havitaki kabisa mimi kwenda kufanya kitu chochote. Yaani sipo sawa.
Nisikilize Kidi, wewe ni hatuchambi, hatukonyezi, hatutaki kumbwela mbwela. Hii kazi ni muhimu. Familia ya Kojo ni kojo moja tu, ni mate kwa jirani, usitaki kunifelisha. Hii ni kazi lazima tuinyooshe leo.
Kwa kuwa hamna option nyingine na mimi nina shida, basi haina noma, tunaweza tukaenda.
Aha, nimesikia kila kitu. Mnaenda naye wapi mwanangu? Mnampeleka wapi? Unaenda wapi Kidi?
Mama, kwani hapo umesikia kitu gani hapa?
Wewe unafikiri mimi sina masikio? Nimesikia yote mkiwa mnaongea. Kidi, hapa utoki. Kama mimi mamako mzazi, hapa utoi mguu wako kuondoka. Hamna kuondoka hapa.
Sikiliza Bimdashi, wewe Kidi tuachie sisi, tunaenda naye na atarudi nyumbani salama, uhakika.
Wewe koma. Kaa kimya wewe mwenye mcheni kama wazabe, mwangalie kijicho chake kama kalapina vile. Unaongea kama nani? Mimi ndo mama yake mzazi, mimi ndo nimemzaa huyu. Unampeleka wapi? Uko kufanya nini? Aondoki hapa mwanangu, atoki hapa. Wewe utoe mguu wako hapa. Kaa hapa hapa. Mimi si ndo mama yako. Shetani wewe.
Mama, hebu acha nikakutafutie.
Ukanitafutie? Ukanitafutie kwa njia ipi? Kwa njia haramu? Mimi nataka njia haramu. Nataka unitafutie kwa njia halali kama mama yako. Kidi, asiyesikia la mkuu huvunjika guu, na asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu.
Basi sawa mama, kama nikuvunjika guu acha nikavunjike, ila ngoja nikakutafutie.
Unitafutie nini wewe? Nimekwambia unitafutie kwa njia hiyo. Kidi rudi wewe, Kidi rudi, mimi mama yako. Asiyesikia la mkuu huvunjika guu, asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Mbwa nyie. Mwako mmekuwa watu mna roho ngumu kama vile wachawi. Kitu gani? Nimesema sitaki. Kidi rudi.
Ah, si nilikuwa naosha mawe haya bwana. Alafu nimegundua kitu kimoja, mvua ikinyesha ndio inachafuka sana. Lakini kiangazi huwezi kuona uchafu uchafu kama huu.
Nikuulize swali.
Niulize tu.
Hivi unaelewa nini mtu akikwambia uhuru?
Uhuru? Nafikiri uhuru ni mtu kwenu, mtu kumwacha huru akafanya kitu ambacho anataka mwenyewe, akafanya kitu yani kwa kujiamulia yeye kama yeye. Sasa huo ndio uhuru ninaotambua mimi.
Na vipi endapo kama mtu hujapata huo uhuru?
Huo ni utumwa, yani ni utumwa pia ni manyanyaso pia. Unamaanisha nini kuniuliza hivyo Doris?
Unajua nini Kioma? Babangu amenichagulia mchumba.
Hiyo Doris hujawahi kuniambia. Lakini mimi kwa macho yangu ninapotazama humu ndani mambo yanavyoendelea, hilo swala shaka lishtukia kabla. Na pia huo ndio ukoloni sasa wenyewe unaokuambia Doris. Labda nikushauri kitu kimoja, nikuondoe wasiwasi. Mimi niko bega kwa bega na wewe. Nitakusaidia kitu chochote kile ambacho utahitaji kutoka kwangu. Msaada wangu ukihitaji, mimi nipo kwa ajili yako. Kuhakikisha hilo jambo baba yako analotaka kukufanyia haliwezekani kabisa. Na ninaamini halitowezekana.
Nashukuru sana Kioma. Japo najua huwezi kumfuata babangu na ukamshawishi wala ukamwambia chochote akakuelewa. Ila tu wewe kuwa pamoja na mimi ni kitu ambacho kimenifurahisha sana. Nakushukuru sana yani.
Unajua nini mpenzi wangu? Wewe ni mtoto mzuri sana. Yaani kwa mwanaume yeyote yule lijali akikuona tu we achomoi.
Nashukuru kusikia hivyo mpenzi wangu.
Au sio? Na nikutoe wasiwasi. Najua kinachokukwamisha ni kuhusu ile talaka, si ndio? I see.
Yaani kuhusu hilo nitahonga kwa viongozi wa dini, sawa? Nitahonga popote panapohitajika pesa. Mimi nitatia pesa. Ili mradi mtoto mzuri nikumiliki, au unasemaje?
Nashukuru kusikia hivyo mpenzi wangu. Jamani. Nimefurahi mpenzi wangu.
Karibu.
Mke wangu, huyu ni nani? Eh? Yaani mke wangu, unajua kwamba una mwanaume mwingine, unatoka huko unakotoka unakuja kukaa na mwanaume ba. Ni kosa gani ambalo mimi nimelifanya kwako mpaka unaamua kuniadhibu hivi? Kwa unanifanyia makusudi mke wangu? Eh? Kwa unanifanyia makusudi wewe mwanamke?
Hii nini?
Mpenzi wangu, hebu niachie mimi. Hivi Kamugisha, unaniuliza nipo na nani hapa? Hivi muone hapa. Usi mpenzi wangu?
Mke wangu, mimi najua kitu kikubwa ambacho mimi na wewe kilituwekea utofauti na kugombana ni kuhusu masuala mazima ya soka. Lakini nazungumza kitu hiki soka na kwamba labda napenda au ni nini, lakini ni maamuzi tu ambayo nimeamua kuyatoa kwa moyo mmoja. Mimi na mpira leo basi. Hebu naomba turudi nyumbani basi.
Hatari. Hivi Kamugisha, mbona mnapenda kuaibishana jamani? Samahani, umenikuta hapa nipo na mpenzi wangu. Naomba tuache. Unaweza ukaenda.
Okay, sawa. Brother, mimi niombe samahani sana, si ndio?
Yes.
Huyu ni mke wangu na bado nampenda. Kwa naomba niondoke naye.
Hebu Kamugisha niache.
Nisikilize bro. Maisha ya kweli mwanaume hapambanii mapenzi. Mwanaume anapambania pesa. Sijui unanielewa? Labda nikwambie kitu kimoja. Mimi mwenyewe before nilikuwa kama wewe. Si unanielewa? Mtoto mzuri kama huyu huwezi kummiliki maskini kama wewe. Si unanielewa? Huyu mtoto ni gharama hizi. Yaani kwa umaskini wako huwezi kummiliki huyu mtoto. Sasa ukitaka tushindane kwenye pesa tutashindana. Ila mimi nakuomba nikiwa kama mwanaume mwenzio waweza enda.
Sura sio roho ila unalijua, sura kulifanya roho unaniumiza, tabia zako ngumu sana kuzizoea, ila nilishindwa kuzizoea. Yani koko ndo umenikabia, najua umeshusha ndo inakuelemea, mema yangu na kuruthu tawadisia, ila mabaya ficha. Aya niaibishe, uridhike nafsi yako. Sawa niaibishe. Kama tumefika.
Wow. Doris binti yangu, una nini?
Niko sawa mama.
Sijakuzoea kuona katika hali hii. Ni kweli mara zote unakuwa mnyonge mwanangu, lakini leo hapana. Kuna tatizo gani?
Mama, nyie mnipendi kabisa yani.
Unamaanisha nini kusema sisi hatukupendi?
Yaani humu ndani toka umeondoka, yani changamoto tu zinazoendelea mamangu.
Nataka kuniambia mama kila kinachoendelea humu ndani wewe ukitambue?
Kuna kitu gani kinachoendelea? Doris, mimi sifahamu kitu chochote, na kama unavyojua sikuwepo hapa nyumbani kwa muda wa miezi sasa. Kuna nini? Hebu niambie.
Mama, mimi vinavyoendelea hapa milo inaniuma sana. Mama, baba amefikia hatua ya kutaka kuniozesha. Na sio kuniozesha tu.
Nini?
Anataka kuniozesha kwa Chazi. Kweli mama?
Kwani Chazi amerudi hapa nchini?
Amerudi mama. Natoka alivyorudi hapa mimi kila siku habari ni ya Chazi tu ndani.
Mimi babako hajaniambia chochote. Na wala hajaniambia kama unataka kuolewa. Ila usijali mwanangu. Mimi nitakuwa bega kwa bega na wewe. Sitakubali uolewe na mtu usiyemtaka ama usiyempenda. Kwa hiyo ondoa hofu mwanangu.
Kweli mama?
Kweli mwanangu.
Mama.
I miss you. Usijali mwanangu.
Mwenye duka, naomba mwizi wa buku, jambazi la buku jero lililokubuu. Alafu naomba suti ya mahakamani na bangi kidogo niongeze, maana nataka niangalie jinsi ya kumtibu mtu hapa.
Dogo mwenye duka. Naomba kahaba lilofumaniwa siku ya msiba ya 600. Utanipa mlevi mbwa anayejikojolea ya 300. Alafu utaniongezea na makahaba mapacha wawili ya 300 300, yani inamaanisha 600. Alafu kingine utanipa dawa ya kumtibu mtu mzima ovyo asiojielewa. Upo? Lete baba hiyo.
Pili Maboga, mwenye duka nishikie. Pili Maboga usinitafute.
Vipi umeanza uchizi?
Nianza uchizi mimi na wewe chizi nani? Ina maana mimi hapa nafuga makahaba, ina maana nafuga makahaba au ushaanza kuambia wanangu makahaba? Mimi sipendi. Asiyojua kama mwanao mwizi hapa mtaani nani? Kila mtu anajua kama mwanao mwizi, jambazi, mshenzi, kibaka. Hakuna asichokifanya kibaya mwanao. Mnakula kwa kutegemea wizi, wajinga wakubwa nyie.
Jamani, mimi ndo ninakuja kuamini yale maneno mkuki kwa nguruwe kwa binadamu uchungu. Kwa nguruwe nyama, kwa binadamu mpelekeni hospitali. Kilichokuwasha hapo kitu gani? Wewe vipi eh? Umeanza kichaa?
Mimi na kichaa. Mimi na nani ana kichaa? Wewe naona mimi unijibu. Nitakuumiza mimi mjinga. Nyoko nyoko. Mbuzi nini wewe? Kwani nani asiyejua kama mtoto wako mwizi? Nani asiyejua? Wewe unaona makahaba tuna mwizi, wewe unakula kwa faida gani?
Eti.
Kama sio wizi.
Wewe unamtangazia nani kama mwanangu mwizi? Unayemtangazia asiyejua kama mwanangu Kidi mwizi, jambazi, kibaka, mzoefu nani unayemtangazia na kuuliza? Unarudia marudio, matangazo ya redio au matangazo ya taarifa habari? Wanao malaya makahaba na wewe mwenyewe pia.
Na makahaba asiwajua nani? Asiwajua nani? Kwa taarifa yako, wanangu sio makahaba, nakuomba. Na wanangu karibuni utaona atakavyotulia mjinga wewe, mwizi mkubwa wewe, na wewe na mtoto wako vuta bangi mambwa nyinyi.
Kwani wewe ulikuwa unasemaje? Maana unadadalika sana.
Kwenda usije ukaniambukiza kichaa chako mimi. Na safari hii nakwambia nakusainia karatasi urudishwe Mirembe mjinga.
Nenda huko.
Hujapona wewe. Tena hujapona vizuri.
Mimi au wewe? Mimi au wewe? Nyoo, mmekalia hayo. Mmekalia unafiki tu, hamna kazi za kufanya. Kukicha Kidi mama Kidi, mnatupa ustatu, mnatupa umaarufu. Mwizi mwanangu, kwani mimi si chango langu chango lako? Watoto wote wasomi, nani atakuwa mwizi? Nani atakuwa chizi? Sawa mwanangu Kidi mwizi, jambazi, flash leleki this. I'm now this me, my mother, my mother Kidi. I got you.
Hivi mume wangu, kwa nini unataka kufanya maamuzi ambayo yatakuja kumwangamiza Doris baadaye? Na kwa nini umeamua kufanya tu maamuzi peke yako wakati mimi mke wako nipo na hujanishirikisha? Ina maana mimi kusafiri kwa siku chache tu ndio umeamua kuamua maamuzi kama hayo? Kweli ni sawa mume wangu? Eh? Hii sio sawa kabisa. Sio sawa hata kidogo.
Nilijua tu Doris atakwambia. Nilijua kabisa. Ukifika tu jambo la kwanza atakwambia hilo. Sasa sikiza nikwambie kitu kimoja. Doris ni mtoto wangu mimi. Na mimi siwezi kumpeleka sehemu yoyote ambayo ni mbaya.
Mume wangu, mimi kama mzazi wa Doris au kama mama yake Doris, sikubaliani na wewe katika kumuozesha kwa Chazi. Sitakubali kabisa mwanangu kuolewa na Chazi. Ni heri nikampa mwanangu nafasi ya kuchagua mtu anayemtaka.
Lakini kwa Chazi mume wangu, mimi sikubaliani na wewe katika hilo. Sikubali kabisa.
Unasikiliza nini? Nakuuliza unachosikiliza nini? Wewe umekaa unamjaza maneno mama yako, si ndio? Unamjaza ujinga. Hivi Doris, una nini wewe? Sasa nisikilize kwa makini. Jiandae. Iwe mvua, iwe jua. Chazi ndo anakuoa.
Kila nikiwazacho naona kabisa kinatokea, kila nikipendacho naona kabisa kinapotea. Asilimia za uhai zinaenda kidogo kidogo, upendo bado naudai, sio theluthi, sio nusu, sio robo. Sijui mapenzi, sijui furaha, sijui najionea karaha, sijui mapenzi, sijui furaha, sijui najionea karaha. Oh.
Kamugisha,
Umelijuaje jina langu?
naitwa Mr. H Mkoa. Kamata hii. Nitafute. Nina dili kubwa sana la kubadilisha maisha yako. Zingatia hilo.
Soka la uswahilini limetukuza, tumekuwa tukakesha uwanjani, ndoto zetu kutimia. Toka natoka.